Shukuru kwa kupata fursa ya kuchangia katika taarifa za kamati hizi mbili, lakini zipongeze sana kamati hizi mbili, zimefanya kazi nzuri kwa kadiri walivyoweza. Wamegusa maeneo mengi ambayo kimsingi yanaigusa jamii yetu kwa ujumla. Sasa katika hali tu ya kuongezea, na mimi nina machache ya kuongezea ili watakapoishauri serikali basi tuzidi kuboresha huduma za jamii kwa Watanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze na hii ambayo kwenye kamati ya ukimwi umesema ni gender based violence. Mheshimiwa Mwenyekiti, vitendo vya unyanyasaji, ukatili wa kijinsia vimekuwepo kwa muda mrefu, na mtakumbuka bunge hili na Tanzania kwa ujumla ilionyesha ukali sana, kukasirishwa sana na vitendo vile vya uuaji wa vikongwe. Nakumbuka Wanyamwezi walikuwa wanauaua vikongwe huko. Sheria ikasimama kwamba watu hao waadhibiwe kiasi kwamba wengine hawatoiga. Lakini matukio yale ya kuuawa kwa albino na kukatwa viungo, kama taifa tuliungana pamoja kulaani vitendo hivyo. Lakini kuna jambo pia la ubakaji hasa kwa watoto wadogo. Mheshimiwa Mwenyekiti, matendo ambayo yametokea mwaka jana yametuvunja nguvu sana sisi wapigania haki za watoto na jinsia. Kwanza, serikali ilikataa watoto wa kike wanaopata ujauzito wasirudi mashuleni. Kwetu lilikuwa pigo namba moja. Lakini ndio mwisho wa siku serikali ikaamua hivyo. Kwetu imetunyong'onyesha sana, kwa sababu tunaona watoto hawa ambao hawakupata hizo mimba kwa makusudi, zilikuwa bahati mbaya, wanakosa fursa ya kujiuliza tena na kurudi shuleni. Lakini mbaya zaidi, kwenye maadhimisho ya uhuru wa Tanganyika ukatoka msamaha kwa Babu Seya na wenzake, watu ambao pasipo na shaka mahakama zilithibitisha kwamba hawa watu ni wabakaji. Sasa tunapokuwa tunasamehe wabakaji, wapi ulinzi wa watoto katika taifa hili? Tunawafundisha nini? Misingi yetu ya kukomesha vitendo hivi imepotelea wapi sasa? Lakini tunakwenda mbali zaidi, tunawachukua, tunawapeleka Ikulu, tunawapandisha kwenye majukwaa wafanye show, kwamba tunawaona kwamba ni kioo cha jamii, wanafundisha nini? Mnataka watoto wajifunze nini kutoka katika hilo? Tunatambua mamlaka makubwa ambayo Mheshimiwa Rais anayo chini ya ibara ya 45 ya kuwafutia watu vifungo. Lakini kufuta kifungo hakuondoi kuwa wewe ni mkosaji katika kosa fulani. Na mtatambua mwenye nguvu ya kujustify kwamba huyu amekosa, huyu ana hatia ya jambo hili ni mahakama peke yake. Ni mahakama, na mahakama ya Kisutu jijini Dar es Salaam ilithibitisha hilo pasipo na shaka. Lakini walikata rufaa kwenda mahakama kuu kanda ya Dar es Salaam, na yenyewe ikajiridhisha kwamba hawa watu ni watuhumiwa katika kosa hilo. Wakaenda mahakama ya rufaa, mahakama ya mwisho kabisa katika nchi hii, na yenyewe ikajiridhisha pasipo na shaka hawa ni wabakaji. Leo tunawachukua tunatembea nao majukwani. Je, mnataka siku ya mwisho tukiwauliza watoto kwamba ukiwa mkubwa unataka kuwa nani, aseme nataka kuwa mbakaji?
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Taarifa, Mheshimiwa Mtolea Subiri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nimpe taarifa muongeaji anayeongea sasa hivi Mheshimiwa Abdalla Mtolea kwa mwaka 2015 yeye alikuwa katika ile jumuiya waliokuwa wanajiita Ukawa, na mgombea wao wa urais waliokuwa wanampigania ndo alikuwa wa kwanza katika ilani yake, ahadi zake kubwa kuwa atamtoa huyu anayemwongelea sasa hivi. Sasa je, leo amemgeuka?
Mheshimiwa Mtolea.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza sio taarifa, lakini yawezekana humu ndani tukawa tunafanana kiumri, lakini tukatofautiana sana katika vichwa vyetu. Kwa hiyo ni lazima haya pia tuyazingatie. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimwambie tu mtoa taarifa, si nia yangu hata siku moja kuwa kituko ndani ya bunge hili kama ambavyo wewe unataka uwe. Mimi nimeletwa hapa na wapiga kura wa jimbo la Temeke, moja kati ya majimbo yaliyo mjini, Moja kati ya majimbo ya watu waliokwenda shule, wanaojitambua, wanaojiheshimu. Kwa hiyo ninawakilisha grupu moja tofauti sana na grupu ambalo labda wewe unakuja kuliwakilisha hapa ndani. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunachosema ni kwamba ni lazima tuwe na kitu na jambo linalofanana, tuwe na nia moja. Tunapoamua kupambana na mambo maovu, tupambane nayo kweli kweli. Mumshauri rais afanye mambo ambayo wananchi ndiyo wanayataka. Mkimpoteza na yeye anapotea, mnaipoteza serikali, mnalipoteza taifa na mnakipoteza chama chenu ambacho kimsingi kimeshapotea. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo lingine,
Taarifa.
Taarifa Mheshimiwa Mateko. Taarifa Mheshimiwa Mtolea, subiri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa nataka tu nimpe taarifa mheshimiwa anayezungumza kwamba sio tu kwamba waliosamehewa wale walibaka, bali walilawiti, na inasemekana kulingana na ruling wale waliolawitiwa walipata na maambukizi ya ukimwi. Kwa wapate hiyo taarifa tu kwamba kwa kiasi gani taifa wauaji wamefedheheshwa. Nashukuru sana.
Mheshimiwa Mtolea.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naipokea taarifa hii na naomba nisiendelee hapa. Hapa panaweza pakamliza mtu. Ni kipande kizito sana hiki kukizungumzia, hasa sisi ambao tunawajali watoto wa taifa hili. Naomba niende kwenye mambo mengine. Mheshimiwa Mwenyekiti, limezungumzwa pia swala la utoaji wa huduma hii ya methadone kwa wale waraibu wa dawa za kulevya. Mheshimiwa Mwenyekiti, dawa hizi au huduma hii inatolewa kwa ufadhili wa 100% na si kwamba huduma hii inatolewa kwa kiasi ambacho kinaridhisha. Bado uhitaji wa huduma hii ni mkubwa kuliko ambavyo huduma yenyewe inatolewa. Ukienda kwenye vituo wanajaribu kuwachuja ili kupunguza wingi wa watu watakaowahudumia. Sasa hivi wanawapa dawa hizi wale tu ambao wanatumia madawa ya kulevya kwa njia ya kujidunga sindano. Zile njia nyingine, yani kama mtu anatumia dawa za kulevya kwa njia nyingine kama zile za kunusa, kwa maana wanasema ile ya sniff au ile ya cocktail, wale wanaambiwa nyinyi bado hamjafikia katika kiwango cha kupata huduma hiyo. Sasa kinachotokea ni nini? Kwa sababu watu vijana hawa wana mwitikio mkubwa wa kujitoa katika matumizi ya dawa za kulevya, na wao sasa wanaruka hizo hatua, wanatoka kwenye cocktail wanatumia sindano ili wa qualify kwenda kupata hiyo huduma. Hili jambo ni hatari kwa sababu kwenye matumizi ya kutumia sindano ndio huko mnakutana na maambukizi ya magonjwa ya ukimwi pamoja na magonjwa mengine. Sasa ni vizuri serikali na yenyewe ikatia mkono ili kuifanya huduma hii ipatikane kwa kiwango cha kutosheleza. Nilimsikia Waziri Mkuu wakati anafungua kituo cha methadone pale hospitali ya Rufaa Mbeya mwezi Juni mwaka jana, akiziagiza hospitali zote za mkoa ziwe na vituo vya methadone, lakini kuviagiza peke yake bila serikali kutenga fedha, ili agizo litatekelezwaje? Na mwenyewe pale akasikia wanasema kwamba kituo cha methadone cha hospitali ya Rufaa ya Mbeya kitakuwa kinahudumia watu kutoka Njombe, kutoka Songwe, kutoka Iringa, kutoka Ruvuma. Hivi mtu anatokaje Songwe, anatokaje Njombe kwenda kula dawa Mbeya na kurudi kila siku? Kwa sababu hizi dawa hupewi ukale nyumbani, ni lazima ukazilie kituoni na ni za kila siku. Vituo vinapokuwa mbali inakuwa ni mzigo sana, hawa watu hawataweza kuzifuata. Ndio matokeo yake wote hawa wanasafiri wanakuja kukaa Temeke. Sasa tunaonekana Temeke ndio tuna waraibu wengi. Tusaidiane huu mzigo uweze kupungua. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo lingine ni vitendo vya ushoga na usagaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, hili tatizo linazidi kukua hapa nchini. Kwenye shule za msingi, kwenye shule za sekondari, za dei na za bweni, vitendo hivi vinaendelea kinyemela. Watoto sijui wanajifunza wapi, sijui ni mitandao, lakini wanalawitiana kiasi ambacho hawa wanakuja kujijenga, kuja kuwa mashoga wa baadaye. Lakini kuna watu wanajitangaza kabisa mitandaoni na mitaani kwamba wao ni mashoga. Hivi serikali badala ya kwenda kupambana na watu ambao eti wanavaa nguo fupi au wanaposti picha za uchi mitandaoni, kwa nini tusipambane kwanza na mashoga na usagaji?
Tupambane nao hawa ambao kwanza wanajitangaza kwa sababu ndio wanatengeneza, wanawavutia watoto wengine wadogo waweze kujifunza hayo mambo. Kama tunawachukua watoto wa kike kwenda kuwapima mimba randomly kwa kuwashtukiza, tuanze na utaratibu wa kwenda kuwapima watoto wote kama wameishaingiliwa, ili watutajie nani kawaingilia tuweze kuchukua hatua. Vinginevyo tatizo hili linazidi kuwa kubwa nchini na itafika mahala tutaanza kukimbiana hapa. Hali ni mbaya, Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala lingine ni tatizo hili la kifua kikuu. Mheshimiwa Mwenyekiti, ugonjwa huu wa kifua kikuu sioni kama serikali imeanza kuchukua kwa kiwango, kwa nguvu inayostahili. Lakini kuna tatizo kubwa la maambukizi ya ugonjwa huu wa kifua kikuu, hasa sehemu hizi za mikusanyiko, kwa maana huko migodini, kwenye sehemu za burudani, kwenye viwanja vya mpira ambako mikusanyiko ya watu inakuwa ni mikubwa, na akiwa kuna watu wawili watatu wana ugonjwa huu wa kifua kikuu, ni rahisi kuusambaza kwa watu wengine. Kwa hiyo ni vizuri serikali ikawa na mpango mahususi katika maeneo yote ambayo yana mikusanyiko, tuone ni namna gani tunapambana na ugonjwa wa kifua kikuu. La mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kule kuharibika haribika kwa CT scan katika hospitali ya Muhimbili. Kwa nini tatizo hili haliishi? Kila wakati lazima usikie CT scan imeharibika. Watu wanasafiri kutoka mikoa mbalimbali kupeleka wagonjwa wao Muhimbili. Anafika pale mgonjwa ana hali mbaya, anaambiwa wiki hii yote CT scan imeharibika, kwa hiyo usubiri. Watu wanapoteza maisha kila uchao. Kwa nini serikali haiangalii jambo hili? Kama hiyo CT scan moja haitoshi, kwa nini kusiwe na nyingine standby? Hebu tutambue kwamba hili tatizo ni kubwa sasa na ifike mahala tuone tuna mkakati mahususi kwa ajili ya kuliangamiza. Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja hizi zote mbili.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.